Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutu ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika kipindi chetu cha 32 katika visa alivyomsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam vyenye mazingatio, au visa vyenye mazingatio alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qasasun laha ibra rawaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wasahabatu kiram. Ni visa alivyovisimulia Mtume vina mazingatio na vimesimuliwa na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum. Leo tunamsoma moja katika ya mitume wa Mwenyezi Mungu ambao walipata misukosuko mikubwa mno. Mtume ambaye ameugua miaka 18, yupo kitandani anaumwa. Kabla ya hapo alikuwa mzima, alikuwa na mali, alikuwa na watoto wengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa amempa mtihani wa maradhi. Huyu ni mtume gani? Ni Mtume Ayub alayhi salam. Mtazamaji wa Kishki TV, Mtume Ayub alayhi salam ukimrejea katika Quran, ametajwa katika Quran. Quran ina sura 114. Katika sura 114 Mtume Ayub alayhi salam ametajwa mara 4 katika sura 4. Ametajwa mara 4 katika sura 4. Ametajwa katika sura ya pili aya 163. Ametajwa sura ya pili aya 163. Na akatajwa katika sura ya 6, Suratul An'am aya ya 84. Na akatajwa katika Suratul Anbiya aya ya 83. Kisha akatajwa katika Surat Sad aya ya 41. Ni mtume ambaye alipata mitihani na misukosuko mikubwa sana, Mtume Ayubu alayhi salam. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna nabiya Allahi Ayyuba kana fi balaihi 18 sana farafa'ahu alqaribu walba'idu ila rajulani min ikhwanihi kana min akhassi ikhwanihi kana yaghduwani ilayhi wa yaruhani ilayhi faqala ahaduhuma li sahibihi ata'lamu wallahi laqad adhnaba Ayyubu dhanban ma adhnabahu ahadun qala sahibuhu wama dhaka qal mundhu 18 sana lam yarhamuhu Allah fayakshifu anhu falamma raha ilayhi lam yasbir ar-rajulu hatta dhakara dhalika lahu faqala Ayyubu la adri ma yaqul ghayra anna Allah ya'lamu anni kuntu amurru ala ar-rajulaini yatanaza'ani, yani yaqtatilani au yatakhasamani, yatanaza'ani fayadhkurani llaha faarji'u ila baiti fa ukaffiru anhuma karahiyata an yadhkura Allaha illa fi haqqin. Qal wa kana yakhruju ila hajatihi fa idha qada hajatahu amsakat imra'atuhu biyadihi hatta yablugha, yani Ayyub. Falamma kana dhata yawmin abta'a alayha wa uhiya ila Ayyuba fi makanihi urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Fastabta'atuhu falaqiyatuhu yantadhir wa aqbala alayha qad adhhaba Allahu ma bihi min albala'i wa huwa ala ahsani ma kan. Falamma ra'athu qalat eh barakallahu fik hal ra'aita nabiya Allahi hadha almubtala wa wallahi ala dhalika ma ra'aytu ahadan ashbaha bihi minka. Qal fa inni ana hu. Wa kana lahu andaran, andarun lilqamhi wa andarun lishair. Faba'atha Allahu sahabataini falamma kanat ihdahuma ala andari alqamhi afraghat fihi aldhahaba hatta fada wa afraghat al-ukhra ala andari ash-sha'iri alwariqa hatta fada. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wa Abu Ya'la fi musnadihi wa Abu Nu'aym fi al-Hilyati wal-Hakimu fi al-Mustadrak wal-Haythami fi Majma' az-Zawaid rijaluhu wal-Bazzar fi musnadihi wa rijalu al-Bazzar rijalu sahih. Mtazamaji wa Kishki TV, tunamwita Mtume Ayub ni imamu sabirin, kiongozi wa wenye subra, katika watu ambao wanastahiki kupewa tuzo na zawadi ya subra ni Mtume Ayub alayhi salam. Miaka 18 anaumwa. Amezaliwa ni mzima, akafikia kuwa ni mtu mzima, lakini bado anaendelea kuwa mtu mzima, ana afya nzuri, alikuwa na mali zake, alikuwa na watoto. Lakini kabla ya mtihani huu Mwenyezi Mungu akampa mtihani, mali ikafilisika yote na akafiwa na watoto. Sasa Mtume anatusimulia hichi kisa, kina mazingatio makubwa. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, alitusimulia Mtume siku moja, inna nabiyallahi Ayub, hakika mtume wa Allah anayeitwa Ayub. Anawasimulia masahaba hicho kisa, na mimi ninakusimulia wewe mtazamaji wa Kishki TV online. Inna nabiyallahi Ayub, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub, kana fi balaihi, aliishi katika mtihani wake, katika maradhi yake, 18 sana, miaka 18 anaumwa. La ilaha illa Allah. Allah atunusuru ndugu zangu, inahitaji imani. Nani anakuuguza? Pesa za matibabu zinatoka wapi? Unaumwa ni mtu mzima ama si mtu mzima, unaumwa hata ukiwa kijana, huna pesa. Kuna watu wakiumwa wanakwenda kwenye matibabu makubwa, wanatibiwa haraka kwa matibabu na tiba wanazozitaka. Lakini kuna wengine subhanallah, hata mtu wa kumnunulia Panadol hana, hata mtu wa kumletea maji mchana unapokwenda kutembelea wagonjwa hana. Hebu jaribu siku moja, nenda kaangalie, uangalie katika mahospitali yale ya watu binafsi na ya serikali. Kwa hapa Dar es Salaam unaweza ukaenda Amana, unaweza ukaenda Temeke, unaweza ukaenda Mwananyamala, au unaweza ukaenda Mloganzila, au ukaenda Muhimbili. Kaangalie, kuna watu wapo kitandani pale, unamkuta kijana ni handsome, mzuri sana, ana mwili mzuri, lakini Allah amemweka kitandani, anaumwa. Unamkuta binti mzuri, yani binti yuko vizuri, yule binti yule mwanamke yule akikwambia ninakupenda wewe mwanaume, utaanza kujitafuna kucha, lakini Allah amemweka kitandani. Ndugu zake, ndugu jamaa, marafiki wamemzunguka.
Na kuna wagonjwa wengine wapo pale, ukimtazama kabisa unajua kwamba huyu ni maskini kweli, anaumwa lakini maskini. Lakini Waarabu wana mithali moja inasema, faqidu shay la yu'ti, asiyekuwa na kitu hawezi kutoa kitu. Sasa huyu ni Mtume Ayub. Mtume anawasimulia masahaba na mimi nakusimulia wewe. Inna nabiya Allahi Ayub alayhi salam, hakika mtume wa Allah, mtume wake Allah ambaye ni Mtume Ayub, kana fi balaihi, aliishi katika maradhi yake, yani katika ameugua 18 sana, miaka 18 anaumwa. Farafadahu alqaribu walbaidu, akatengwa, akakimbiwa, akapuuzwa. Alqaribu, na ndugu zake wa karibu, ubabani na umamani wakamtenga. Walbaidu, na wale ndugu ambao si wa karibu ndio kabisa wakawa wamemkimbia. Wote wamemkimbia katika mji wa Bathania, katika mji wa Bathania. Narudia tena mtazamaji wa Kishki TV, katika mji unaoitwa Bathania ndiko alikozaliwa Mtume Ayub alayhi salam. Ni mpakani mwa Uturuki na Syria, ni mpakani mwa Uturuki na Syria ndiko alikozaliwa na ndiko alikopewa wajibu wa kufikisha ujumbe. Lakini alitembea maeneo mengi sana na aliwahi kufika Falastini, na kuna baadhi ya athari zipo katika mji wa Falastini, ipo pale Mtume Ayub alayhi salam, katika mji wa Jordan. Katika mji wa Jordan Mtume Ayub alayhi salam aliwahi kufika pale. Sasa Mtume anawaambia illa rajulani, isipokuwa watu wawili tu hawakumtenga, min ikhwanihi, katika ndugu zake. Hao watu wawili tu, familia yote, ubabani umamani, hao ndio hawakumtenga. Mtume akasema kana min akhassi ikhwani, hawa walikuwa ni katika ndugu zake wa karibu sana, na wao wenyewe kana yaghduwani ilaihi wa yaruhani ilaihi, asubuhi wakitoka kwenda katika mihangaiko yao ya kutafuta riziki, wanampitia, wanamjulia hali, umelalaje, umeamkaje, vipi hali ya jana na ya leo kuna tofauti. Wayaruhani ilaihi, na wanaporudi kwenye makazi wanampitia, umeshindaje mpaka mchana huu au mpaka jioni hii. Hawa watu wawili tu. Sasa hawa watu wawili ambao walikuwa na kwenda kumjulia hali Mtume Ayubu alayhi salam, Mtume anasema faqala ahaduhuma lisahibihi, mmoja alimwambia mwenzake siku moja. Siku moja mwenzake akamwambia, wako wawili tu, Mtume Ayubu hayupo, sikiliza vizuri sana. Anamwambia mwenzake, ataalamu, hivi unajua hivi, wallahi mimi ninaapa, laqad adhnaba Ayubu dhanban, huyu Ayubu amefanya dhambi, ma adhnabahu ahadun, dhambi aliyoifanya Ayubu hajawahi kuifanya mtu, ndio maana anaumwa sana huyu. Subhanallah. Maanake unaweza kuja kutembelewa na ndugu zako, sasa huyu bana ugonjwa huu jamani, ama maanake kila mtu atasema ama ni hivi ama ni hivi. Sasa hawa wanajadiliana, ma adhnabahu ahadun, hajapata kufanya dhambi mtu yoyote kama hii. Qala sahibuhu, yule mwenzake akamjibu, wama dhaka, kwani dhambi gani unadhani kafanya? Wama dhaka, kafanya dhambi gani? Qala, yule bwana akasema, mundhu 18 sana, tangu miaka 18 mtu anaumwa, yupo kitandani. Lam yarhamuhu Allah, Allah hajamuonea huruma. Fayakshifu anhu, akamponya maradhi haya. Miaka 18 mtu unaumwa. Basi wale jamaa walizungumza wakiwa wawili. Falamma raha ilaihi, waliporudi sasa kutoka makazini kwao, wanakuja kwa Ayubu jioni. Lam yasbiri rajula, hakuvumilia yule mtu ambaye aliambiwa na mwenzake kwamba huyu bwana kafanya madhambi, yeye hakuvumilia. Hatta dhakara dhalika lahu, mpaka akamwambia Ayubu, akamwambia bwana, hebu tuambie, huyu bwana ameniambia kwamba wewe unaumwa miaka 18 Ana wasiwasi una dhambi uliyoifanya haijafanywa na mtu, dhambi hiyo hakuna mtu ameifanya. Sasa hiyo ni sababu ya madhambi, hayo ni madhambi. Subhanallah. Tunapata fundisho gani? Kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na tatizo ikawa wanaokusema vibaya kwa tatizo lile ni ndugu zako. Chukua hiyo. Inawezekana ndugu zako ndio wakawa wanalieneza jambo ambalo hawana uhakika nalo na hawalijui. Acha watu wa pembeni, inawezekana ndugu zako. Haya, Ayubu akasema la adri ma yaqul, sina uhakika na hayo anayoyadai, sijui hayo anayoyadai, ghaira, isipokuwa mimi ninavyofahamu, anna Allaha ya'lamu, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anajua na ananijua mimi Ayub. Anni kuntu amurru ala rajulaini, mimi nilikuwa nikiwapitia, kuna jamaa wawili nikipita, yatanazaani, kila siku nikipita nakuta jamaa wanazozana, wanagombana, wanapeana maneno makali. Wakigombana, fayadhkurani Allaha, wakimaliza kugombana wanaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu. Wanagombana kila nikipita wanagombana, na waangalia tu wanamtaja Mwenyezi Mungu. Faarjiu ila baiti, mimi ninaporudi nyumbani kwangu, fa ukaffiru anhuma, mimi nilikuwa nawatolea kafara wao kwa niaba wao, wenyewe hawajui, lakini nawatolea kafara kwamba hawa watu wanatukana, wanatukanana ya Rabbi, halafu wanakutaja wewe, wanatukanana wanakutaja wewe ya Rabbi, hii kafara mimi ninaitoa ni kwa ajili yao, wasamehe madhambi yao. Kwa nini alifanya hivyo Mtume Ayubu alayhi salam? Karahiyatan an yadhkura Allah illa fi haqi, alikuwa anaona vibaya kwamba wasije wakamtaja Mwenyezi Mungu isipokuwa katika njia ya haki. Qal. Sasa sikiliza mtazamaji wa Afrika, samahani, turudie tena. Umetaja kikombe cha chai kimenivuruga hapo. Twende
Alafu hizi ndo naenda kumaliza baada ya dakika 2 na kuonyesha dakika 2.
kipindi cha twende.
Yaani zimebakia dakika 2.
Unasikia mtazamaji wa Kishki TV online, nini hapa sasa tunapata? Tutakachokuja kukipata, tuangalie nini kilichoendelea, ni pale tutakapokuja sehemu yetu ya 33 katika visa vyenye mazingatio alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na visa hivyo hivyo masahaba nao wamepata kusimulia. Tutakapokutana inshallah, tusimame hapa mpaka tutakapokutana tena katika kipindi chetu cha 33 cha visa vyenye mazingatio. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.